Ijue Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Tukiwa katika kipindi chetu cha Ijue Nahjul Balagha na tukiangalia baadhi ya khutba na maneno ya hikma na risala, barua, lakini vile vile wasia za Amiri al-Mu'minin Ali zinazopatikana katika Nahjul Balagha. Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi katika hutuba yake ambayo anazungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhan anasema kwamba ayuha nnas inna hadha shahra shahrun faddalahu Allahu ala sairi shuhur kafadlina ahlul bait ala sairi nnas wa huwa shahrun yuftahu fihi abwabu as-samaa wa abwab ar-rahma wa yughlaqu fihi abwab an-niran. Maneno ya Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi akisema kwamba enyi watu, hakika ya mwezi huu, enyi watu, hakika ya mwezi huu, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufadhilisha juu ya miezi mingine. Mwezi wa Ramadhan umefadhilishwa juu ya miezi mingine yote ile. Ubora wake, utukufu wake ni utukufu kuliko miezi mingine yote. Amir al-Mu'minin anasema, akaendelea kusema kafadhlina ahlal bait ala sairi nnas, kama vile ambavyo tumefadhilishwa sisi ahlul bait juu ya watu wengine. Amir al-Mu'minin anataka kutuambia hapa, katika kila kitu kuna watu wanapishana au vitu vinapishana. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi mbora, umefadhilishwa juu ya miezi mingine. Ukija kwenye masiku vile vile, Yaumul Juma ni siku bora kuliko siku nyingine. Amir al-Mu'minin anasema hivi, kafadhlina, kama tulivyofadhilishwa sisi Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ahlul Bait ametufanya bora kuliko watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni kizazi cha Mtume, sisi ni warithi wa Mtume, sisi ndiyo ambao tunaijua Quran, sisi ndio tunamtambua Mtume kuliko mtu mwingine yoyote, sisi ndio kila kitu. Kwa hiyo Amir al-Mu'minin anasema kafadhlina ahlil bait ala sairi nas. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi ambao milango ya mbingu hufunguliwa, lakini vile vile milango ya moto, milango ya Jahannam hufungwa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.